Akifa Mkristo hanihusu, akifa mpagani wa kwangu. Naenda kwa wenye ukoo, jamani, naomba kuhubiri kidogo. Wanasema tena kweli alikuwa hasali kokote. Wanafikiri mimi nikihubiri huyu anaenda mbinguni. Kumbe mimi sina habari na marehemu wao, mimi na habari na wao. Kwa hiyo mpaka wakanipa jina nikaitwa mchungaji wa makaburini. Wakifa mpagani wananitumia taarifa, uje. Alikuwa asali kokote. Kwa mimi ndo naenda kuhubiri huko, nahubiri, naenda vilabuni nahubiri. Kwa nikienda kilabuni naenda kumuuliza mwenyekiti wa kilabu, naomba kuhubiri kidogo. Mwenyekiti anasema jamani, tumekumbukwa na sisi, amekuja mhubiri, tokeni vilabuni. Kwa hiyo wanatoka vilabuni, wako hapo, wengine wameelewa, wengine bado, wengine nini. Unahubiri lakini hugusi pombe, kama vile hujaziona, kwa sababu pale tayari kabla hujaanza kuhubiri wanajihami, tunajua anataka kusema mambo ya pombe. Sasa wanashangaa hugusi kabisa. Unasema tu wako wengine malaya, wengine siwezi, wengine wachawi. Sasa hii mbona hataji? Unatajaje ambayo hata wao wanaijua? Amen. Kwa unahubiri umwagiwi pombe, umwagiwi nini? Wao wenyewe wanasema na nyingine hujasema. Kwa hiyo mwenzako ulimkuta na kovu, aliumizwa, unabaki tena unakumbushia yale yale. Au katoto kameumia, kalifeli mtihani, ndio kila siku tu wewe kichwa chako kibovu, ndio maana ulifeli mtihani, sijui nini nini, ndio maana wewe ulikuwa unakumbuka kula tu baada ya kujisomea. Alafu wakati huo huo unamsomea aliyefeli form 4, wewe ulifeli la 7. Sasa hapo msomi ni nani? Mchungaji, mbona unaondoka? Kwa hiyo yani unamlaumu wa form 4 wakati wewe langa. Muulize jirani yako, mwenzangu umeishia langa. Sasa si bora na mtoto wako amekuzidi, ameenda mpaka form 4. Anajua na Kiingereza kidogo, wakisema how are you anasema I'm fine. Wewe wakisema how are you, how are you unasema wajuu sijawaona. Yaani uelewi kinachoendelea, alafu unamsomea mtoto wako, unamsimanga wewe ng'ombe kabisa. Sasa kama ng'ombe wa form 4, huyu wa la 7 tumuite nani? Wengine wanamwambia mtoto wake ukifeli sitaki nikuona hapa nyumbani, ili asije kukaa na feli ya mwenzake. Mbona wewe ulifeli upo nyumbani? Acha kuumiza makovu. Kuna watu wameumizwa, yale matokeo yanamtesa mtoto wako, alafu na wewe unamsimanga. Kwa nini unamsimanga mtoto wa watu? Alisoma. Usifikiri anayefeli mtihani hana akili. Usiwe na logic hiyo. Mtihani ni kipimo kidogo mno, kwa sababu mtihani inategemea. Mtihani ni kama penalty, unarukia huku wanapigia kule, na wewe unasema hiyo go, maana siwezi kurudi hivi tena. Ukirukia kule kule walikopigia ndio unadaka. Ndio maana hakuna timu duniani inamlaumu kipa kufungwa penalty. Timu zinamshangaa kipa kuokoa penalty. Akiokoa ameokoa, maana penalty ya 99 point ngapi ni goli. Ndivyo ilivyo mitihani. Mwanafunzi anasoma haya, wanatunga kule. Maana aliyetunga mitihani sio shangazi yake, kwamba mwambie tumetunga mambo haya ukasome haya. Na mnaelewa mitihani ya Kiafrika. Mitihani ya Kiafrika utafikiri ushirikina. Yaani mtu anayetunga mtihani, yani ni utafikiri mchawi kasoro hana ungo. Yaani analificha swali. Unajiuliza analifichaje swali? Anaenda kutafuta mavocabulary, anaweka mle mabonde nini, matemino na nini, mpaka mtoto anashindwa kuelewa ili neno linamaanisha nini. Yaani aliyetunga mtihani na yeye mwenyewe akikaa kuufanya anafeli. Sio uongo. Kama unafikiri mitihani ni miepesi, kwa nini wanaosaisha wanatumia marking paper? Kwa nini watumie marking Paper kama wana akili? Kwa nini asisome tu swali, jibu ni hili, huyu amekosa. Swali, jibu ni hili, huyu. Kwa nini wanasema? Maana yake hata wanaosaisha wenyewe wangekaa wangefeli. Kuna maprofesa wengine vichwa sijui vimeendaje. Yeye alisoma kwa tabu, anataka na wengine wasome kwa tabu. Hii ndio shida. Msomi mzuri anayejitambua ni yule ambaye yeye alisoma kwa tabu, alafu yeye anavunjia vunjia wenzake apite kwa njia rahisi. Huyo ndio msomi mzuri. Ukiona msomi mzuri anatunga maswali magumu, ujue huyo kichwa chake pia ni kigumu. Haki, yani taaluma ya ualimu amerukia tu, sio mwalimu. Mwalimu wa kweli anawasaidia watu wafaulu. Ndio maana kuna watu wanang'ang'ana waende kusoma nje. Unajua kwa nini? Wazungu hawana complicated. Wazungu hawafichi mitihani. Mitihani sio uchawi. Mitihani ni kupima yale niliyokufundisha umeyashika. Unasema degree za wazungu ni sharo. Haya, sasa njoo tuje kwenye application. Kama mitihani yetu inatufanya tuwe bright, tuwe na akili, tuwe clever, mbona tumeshindwa hata kutengeneza vijiti vya kutolea nani? Wazungu na elimu yao mnayosema shalo ndio wanaokuja kusimamia mabarabara yetu, ndio wanaokuja kusimamia kila kitu, ndio wana akili, na hata wakija hapa tunawaajiri kwa pesa kubwa. Hao ambao tunasema elimu zao ni shalo, mbona wametuzidi katika vingi, viwanda vingi kwao, kila kitu kiko kwao. Sisi mitemino mingi kichwani tunaishika, mitihani migumu mpaka mtu anatoa jasho. Elimu ya Waafrika feki kabisa. Yaani hatumfundishi mwanafunzi ili akitoka nacho aje kufanya application mitaani kwa practical. Unamfundisha vitu ambavyo hata akiondoka haji kuvitumia huko. Ndio maana tuna wasomi wengi wamejaza matemino na maneno mengi, lakini zero kabisa kwenye utendaji. Unamuuliza mtu, mbona hii barabara imekaa nani hapa? Utasikia upembuzi yakinifu, sijui nini, vitu gani, sijui wana mitemino mingi kwenye sentensi. Unajua udongo huu una unyevu, una chepe chepe, sijui una vitu gani. Hatutaki hiyo misemo, tunauliza barabara ina mwaka mmoja, kwa nini? Lakini nenda za wazungu hao mnaosema elimu yao sharo, anakupigia barabara. Sisi waliwahi kuja kutujengea kutoka Uyole kwenda Malawi, tunaiharibu sisi wenyewe. Uchaguzi ukipita wameiba, unachoma barabara kama vile ndo alikuwa msimamizi. Ho, tumeziharibu. Lakini ile barabara sasa hivi iko mahali ambapo haijachomwa ni mkeka mpaka leo. Ina miaka mingapi? Zaidi ya 10. Lakini mimi kuna barabara huko mjini zina mwaka mmoja, miezi 6, mashimo. Na elimu zetu hizi ngumu. Watoto mpaka wanaweka miguu kwenye makarai. Mtoto anasoma mpaka damu inatoka puani. Eti anaenda kufanya mtihani. Wazungu hawana shida, hawana complicated. Mimi niliona nilipokuwa chuoni, masomo ya wazungu yote tulikuwa tunapata 100. Alafu tumeelewa mpaka leo tumeshika. Ya Mwafrika unakariri mpaka pua inatoa damu. Ukimaliza kujaza na kuna nini na yenyewe yamefutika kichwani. Umesahau. Ukirudia mtihani ule ule uliopata 100 unapata 0.